Kwingineko, mamlaka ya usafiri na usalama nchini imebuni sheria zitakazowaongoza wamiliki na vilevile waendeshaji wa pikipiki kutokana na kukithiri kwa ajali za barabarani zinazowahusisha wahudumu wa bodaboda. Kwa upande wao, wahudumu hao wanadai kuwa sheria hizo zinanuia kuwakandamiza kando na kuwanyima riziki zao za kila siku. Nicholas Wambua na maelezo zaidi.
Zilipozinduliwa nchini, mfumo wa usafiri ulionekana kuchukua mkondo mpya. Wengi wakazipenda na kuzienzi kwa usafiri wa karibu. Kazi kwa vijana wengi waliokuwa wakihangaika ikapatikana. Lakini kishindo cha usafiri huu huenda kikakomeshwa na sheria mpya za mamlaka ya usafiri na usalama wa kitaifa NTSA kupitia kwa kanuni zilizochapishwa hii leo na mamlaka hiyo, lengo kuu ikiwa ni kupunguza ajali za barabarani. Kulingana na utafiti wa mamlaka hiyo, vifo vya waendeshaji pikipiki vimeongezeka kutoka 142 mwaka jana hadi 147 mwaka huu, huku abiria wakiongezeka kutoka 62 hadi 70.
Where traffic lights even are working, you find them overshooting the red lights. Those are the challenges. You will even find them that inconveniencing pedestrians by riding on pavements.
Kulingana na sheria hiyo, hakuna pikipiki zitakazosajiliwa iwapo zitakosa kofia mbili za kinga zilizoidhinishwa na taasisi ya viwango KEBS na jaketi za kung'aa almaarufu reflectors. Watazame hawa walivyobebwa. Kupitisha kwa sheria hii kutowanyima wahudumu hawa kutobeba watu zaidi ya mmoja. Pia wahudumu hawa watatakiwa kuwa na leseni halali itakayowezesha kuendesha pikipiki. Sheria hiyo pia imewataka waendeshaji hao kutohudumu sehemu za ndani za miji, huku ikisema kwa kina kuwa kamati za usafiri za serikali za kaunti ndizo zitakazotoa sehemu za huduma za pikipiki.
To overlap, they shouldn't be doing those kind of things. So once there is order, I know there's a motorcyclist ahead of me, we go by the same lane. But this issue of cutting corners and overtaking dangerously, that is why fatalities are high.
Tubeba mtu mmoja haiwezi lipa. Kwa mfano ukienda about 10 kilometers na 50 shillings, if you compare the cost, you find it is not going to pay at the end of the day.
Kinyume na awali, sheria hiyo inasema kuwa unafaa kujisajili na serikali ya kaunti, na iwapo una nia kubadilisha sehemu ya operesheni utatakiwa kuijulisha serikali ya kaunti hiyo na kaunti unayohamia, huku ikisisitiza kuwa hakuna kusajili pikipiki zaidi ya kaunti moja. Ni jambo lililozua hisia mseto baina ya wahudumu hao wa pikipiki almaarufu bodaboda, huku wakidai kuwa sheria hiyo inalenga kuwakandamiza.
Ni kutufinya kikazi yetu ni ngumu. Huwezi niambia tu nitabeba mtu mmoja na wamekuja wawili na pesa ndio tulikuja kutafuta kwa hii kazi.
Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.